Wamerudi sasa, wamerudi sasa, wamesharudi sasa, wamerudi sasa. Asante
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa vita, asante kwa yatima na wasio na haki walio na haki. Kumbuke kwa yeyote Mungu, kumbuke yatima Yehova. Hebu angalia mkono wako.
Nyanyua mikono yako juu upokee majibu ya maombi yako. Ongezeka mwimbaji pale juu.
Nyanyua mikono juu wakati unaendelea kuomba. Nyanyua mikono juu wakati unaendelea kuomba kwa jina la Yesu. Nyanyua tu mikono. Nitakuwa nikitamka maneno, ikifika pale ambapo jambo lako liliko, utaona nguvu. Ndio wahudumu wale wa kiume watembee, utasema tu amen. Na kutamkia nyumba yako imekaribia sasa. Na kutamkia baraka za pesa zije kwako. Na kutamkia wale wasiokuwa, msaidie huyo mama, wale wasiokuwa na watoto wakapokea watoto. Wale wanaohitaji kuongeza nyumba wakaongeze kuanzia sasa. Pokea VX yako, pokea kila kitu chako. Wa kununua pikipiki akanunue, wa kununua gari akanunue. Mitaji iliyoharibiwa inakuja, mipango iliyoharibiwa imefunguka kwa jina la Yesu. Watoto wako wanainuliwa juu, kazi ya mikono yako inainuliwa juu. Mungu anakupa sponsor kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya nguvu ya Mungu ndani yako. Unapokea mashamba yako yaliyokuwa yamechukuliwa, vipawa, karama vinakuja kwako. Pokea sasa. Anapokea nguvu ya Mungu. Vipawa, karama, baraka mbalimbali. Ndio nyota yako inarudi. Nyota yako iliyokuwa imezuiliwa inarudi sasa. Hiyo cheni inakatika iliyokuwa imekukamatia kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Nyanyua mikono juu. Kuna watu wamepoteza mwanga wa baraka zao, yaani macho yako yamefifishwa, wewe unakuwa huoni. Karibu watu 28 wamefanyiwa hivyo. Nyanyua mikono. Ninakutoa, naitoa nafsi yako nyumbani kwenu. Sasa uangalie kitakachotokea. Sema, ee nafsi yangu.